Tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Wananchi Young Africans dhidi ya watoza ushuru manispaa ya Kinondoni, timu ya KMC.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Israel Mwenda jaza ndani, Dube! Mpira umekwenda nje ule wa Prince Dube Mpumelelo.
Twende katika tukio la pili.
Imemiminwa ndani kule, namna gani mpira unakwenda nje ule. Almanusura Offen Chikola.
Afanye yake. Twende katika tukio la tatu.
Max Mpia. Nzengeli!
Anafunga goli la kwanza kwa upande wa Yanga.
Dakika ya 36 ya mchezo.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ndani ya 18. Akatulia akakamua ya kwanza, ile ya pili akamtazama mle mlango wapi amekaa.
Namna hiyo.
Akaweka kubaya kule ambapo asingefika mlinda lango.
Twende tukatazame tukio la nne.
Kenyali anakamata maridadi mno mlinda lango Djigui Diarra.
Twende katika tukio la tano.
Rashid Mohamed bado. Saliboko!
Hii mechi ni ngumu.
Kina Boys wanakwenda ku level scoreboard.
Dakika ya 43.
Na ubao unasomeka 1-1.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Tazama alipokuwa Darwesh Saliboko akatandika ile mbaya ile.
Yanga 1 KMC 1.
Alitulia kweli kweli na alikuwa mtulivu, ana sanaa ya ufungaji.
Twende katika tukio la sita.
Dube na mali weka ndani akimtafuta Max Mpia Nzengeli, babatiza mpira unakwenda nje, umezaa kona.
Twende tukatazame tukio la saba.
Jaribu kucheza nyumbani kule sasa, Redemptus Musa, pasi moja Hasanati ya ndani, 1 2 3, anamtabuka bado mpira ule anakwenda na umeza moja kwa moja tena.
Twende katika tukio la nane.
Cheza mpira mrefu mbele kule juu akitafutwa Redemptus Musa, lakini Djigui Diarra kwa utulivu wa kutupwa, umakini wa hali ya juu sana.
Twende tukatazame tukio la tisa.
1 2 3, Mwenda weka ndani ile sasa, Pacome
Dakika ya 72 Pacome Zouzoua.
anaandika bao la pili kwa Young Africans na bao lake la kwanza kwenye mchezo leo.
Namna hiyo. Tazama ilivyokuwa.
Israel Mwenda aliweka pasi moja Hasanati, pasi ya viwango mno, inamkuta Pacome Zouzoua.
Namna hiyo.
The ball in the space, a man on the space, the ball on the net.
Twende katika tukio la 10.
Anamimina marashi ndani kule. Andy Boyeli almanusura aandikishe bao la tatu kwa Young Africans.
Twende katika tukio la 11.
Mwamuzi amefunika pale kwenye doti nyeupe.
Ni penalty. Tazama ilivyokuwa mchezaji wa KMC
Sasa wakati anamdhibiti, mwamuzi akatafsiri kwamba alimng'ang'ania.
na penalty anakwenda kupiga yeye mwenyewe.
Vuta pumzi, anatulia. Boyeli!
Hili goli ambalo amelifunga unaweza kusema
Karibu Jangwani, Andy Bobo Boyeli. Karibu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
namna hiyo Andy Boyeli.
Akiamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa KMC Complex.
Namna hiyo. Twende katika tukio la 12.
Amemina cross, Boyeli. Kamata maridadi mno.
Twende tukatazame tukio la 13.
Duke Abuya huyu hapa. Celeste amebatiza mpira ule
Twende katika tukio la 14.
kwa Boyeli. Ekwa cheza maridadi mlinda mlango.
Twende katika tukio la 15.
Boyeli. Boyeli
Bao la 4 anafunga Andy Boyeli.
akifunga mabao mawili katika mchezo wa leo.
Namna hiyo.
Huyu ni Andy Boyeli anapigilia msumari wa nne.
Anaitwa Andy Boyeli Tembo.
Akausukumiza mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Boyeli 2 Yanga 4.
Wapenzi watazamaji,
Dakika 90 nazo zimemalizika. Yanga 4 KMC 1.
no, hapo unaweza kusema dakika 90 zimekwisha, mpangaji goli 4 na mama mwenye nyumba KMC goli 1.